Habari, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji, sauti na mziki. Karibu. Leo tutakuwa na somo linalosema namna ya kuitawala pumzi kwa mwimbaji. Tayari pumzi unayo, kama tulivyoona somo lililopita, tayari unayo ndani ya mapafu yako. Sasa ikishakuwepo unafanyaje sasa? Namna ya kuitawala. Namna ya kuitawala, sio pumzi yenyewe ikutawale wewe. Namna ya kuitawala. Katika somo lililopita tuliona kwamba mapafu yako katika mfumo huu. Huku juu ni kudogo, chini ni kupana. Sasa tukasema kwamba unapovuta pumzi ikaja ikakaa hapa chini, hapa juu ambapo ni kudogo, hiyo unakuwa hauna uwezo wa kuitawala, maana ukivuta inatoka. Ndio maana unaweza ukajikuta katika uimbaji wako unakuwa unakatakata sana, ni sababu hauna pumzi ya kutosha. Ilikaa hapa tu kwenye kifua hapa. Lakini ukivuta pumzi ikashuka chini katika mapafu chini huku, hii una uwezo mkubwa sana wa kuitawala. Kuna kitu kimoja kinaitwa katika lugha ya Kiswahili kiwambo au diaphragm. Diaphragm iko katikati ya tumbo, na kifua. Hapo katikati kuna nyama moja hivi. Mungu alivyotuumba aliweka nyama moja pale kama nyama nyama hivi, mpira mpira hivi. Ile inaitwa kiwambo au diaphragm. Sasa unapovuta pumzi inaposhuka katika mapafu ya chini, nasema mapafu ya chini kwa sababu tuliona kwamba mapafu yamegawanyika katika sehemu mbili. Yamegawanywa katika sehemu mbili, ya juu na ya chini. Sasa hii ya chini ndio tunasema unapovuta pumzi kwenda katika mapafu ya chini, yanapofika huku chini, yale mapafu, ile hewa inajaa katika mapafu. Itakapokuwa ikijaa katika mapafu, inakutana, yale mapafu yanakutana na kiwambo, yanakisukuma chini, yanasukuma ile diaphragm chini. Kile kitendo cha kusukumwa chini diaphragm, ndiyo tumbo linatanuka, tumbo linakuja mbele, ule utumbo unasukumwa chini na ile diaphragm, ambayo diaphragm inakandamizwa na mapafu, ambayo mapafu yamebeba hewa uliyoivuta. Kwa hiyo kunakuwa ukivuta tu inakandamiza chini, ukitoa ile pumzi diaphragm inakuja juu, tumbo linaingia ndani. Kwa hiyo ukivuta tumbo linakwenda mbele, ukitoa tumbo linakuja linaingia ndani. Kwa hiyo diaphragm kazi yake ndiyo ni kubalance, ni kucontrol hiyo pumzi ambayo ulionayo ndani ya mapafu yako, ndani ya mapafu yako. Ndio namna, ndio kitu ambacho kimewekwa kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa unapovuta pumzi, kama tulivyosema, vuta pumzi, itoe, vuta, itoe. Kwa hiyo unapokuwa na pumzi ndani ya mapafu yako, kuna wakati unaweza ukajisikia kwamba ile pumzi inataka kutoka, kama inataka kulazimisha. Na naamini ulishasikia kitu kama hicho kwenye lile somo lililopita, ulipokuwa unakaa na hiyo pumzi kwa sekunde 30 mpaka dakika moja. Naamini ulikutana na hiyo hali kwamba ile pumzi inataka ikulazimishe kutoka. Sasa inapokulazimisha kutoka, maana unakuwa kama umezidiwa hivi, wewe unachotakiwa kufanya usiisikilize. Uikane ile hali ikane, usiisikilize. Wewe tulia tu, tulia. Sasa unapofika hatua ya kuitoa, unaitoa taratibu. Wakati unaitoa taratibu, sasa ile kiwambo yenyewe ndio ina balance, inasukuma tu taratibu. Inaisha, pumzi inatoka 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 mpaka inaisha. Ukivuta pumzi inaenda chini. Utakapokuwa ukitoa, unatoa taratibu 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 mpaka inaisha. Hicho kitendo ndio ambacho tunasema namna ya kuitawala. Namna ya kuitawala. Usitumie nguvu zako wewe mwenyewe kupambana nayo.
Acha kiwambo ifanye kazi yake. Unaweza ukaivuta, mfano navuta sekunde 30 na kaa nayo sekunde 30, alafu wakati nimekaa nayo ninaanza kuitoa taratibu taratibu. Sasa wakati unaitoa taratibu, kumbuka mwili utataka ukulazimishe itoke yote. Sasa wakati mwili unataka kukulazimisha ile pumzi itoke yote, wewe pale kama nilivyosema mwanzoni, kana hiyo hali, ikatae hiyo hali, ikatae. Acha kiwambo kifanye kazi yake. Wakati unaitoa taratibu, utasikia unataka inataka kuisha. Wewe vumilia tu, vumilia, vumilia. Sasa kadiri utakavyokuwa unafanya kila siku na mara kwa mara, hatimaye utajikuta mwili wako umezoea ile hali, umezoea ile hali ya kuicontrol, namna ya kuibalance, kuibalance. Hii itakusaidia wakati unapoimba usio unaitoa yote. Kama huwezi kuibalance hiyo pumzi ulionayo, ndio maana unajikuta ukianza tu kuimba sauti, pumzi yote imekwisha, na ikiisha pumzi unabaki tu sasa wimbo wako kukatakata na vitu kama hivyo ambavyo havipendezi, na unajikuta unatumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo ndiyo namna ya kuitawala. Wewe ndio unatakiwa uitawale, sio pumzi yenyewe ikutawale wewe. Ikikutawala wewe, ina maana utapata shida sana. Kwanza utakuwa unatumia ya hapa, ya hapa inakutawala, maana ikishaingia inatoka yote kwa mara moja, hapo inakutawala, hauna uwezo wa kuizuia. Lakini utakapoishusha chini katika mapafu ya chini na ukaacha kiwambo kikafanya kazi yake, wewe utakuwa relax na utakuwa na uimbaji mzuri sana na utaupenda uimbaji, hautahangaika hata siku moja. Kwa hiyo zoezi lake ni hilo, unavuta pumzi, unaweka katika mapafu ya chini, unakaa unatulia, unaanza kuitoa taratibu taratibu mpaka yote inaisha. Baadaye unavuta tena, unaitoa taratibu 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 mpaka yote inaisha. Unafanya asubuhi na jioni, kila siku, usiache, maana wewe una lengo la kufika mahala fulani. Hiyo ndiyo namna ya kuitawala pumzi ambayo umeichukua ikakaa ndani ya mapafu yako. Wewe ndio uitawale pumzi, sio pumzi ikutawale wewe. Kwa hiyo unavuta pumzi nyingi ya kutosha, na hii pumzi wataalamu wanasema inagawanyika katika sehemu mbili, inakwenda katika mapafu, alafu nyingine inakwenda katika ubongo. Ubongo unapenda oksijeni. Ukiwa na oksijeni nyingi ya kutosha, una uwezo wa kufikiria haraka haraka, maana zile yale manoti makodi unayoimba zile noti na nini zingine ni ngumu. Kwa hiyo akili, ubongo unakuwa na spidi ya kufikiria haraka, maana ina oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo jitahidi sana uvute pumzi ya kutosha, alafu kishakaa kule chini, wewe ndio una budget kwamba nitoe kiasi fulani, alafu kingine niache kisubiri kwanza. Nitoe, wewe ndio una budget unayo wewe, sio yenyewe. Kwa hiyo unavuta nyingi ya kutosha, nyingine itapanda kwenye ubongo, nyingine itashuka kule chini. Basi unakuwa na uimbaji na utaupenda uimbaji na utafurahia. Kwa hiyo nipende kukutia moyo katika zoezi hili. Kumbuka, unavuta na unaitoa taratibu taratibu, unavuta tena unaitoa taratibu taratibu mpaka iishe yenyewe yote. Ukisikia inataka kukulazimisha, maana hilo ni lazima utalisikia, mwili wako haujazoea. Usikubalie, usikubalie, ikatalie hicho kitendo cha kutaka kutoka yote, ikatalie. Fanya kila siku kila siku, hatimaye mwili wako utazoea na utakuwa na uwezo wa kui control pumzi ulionayo katika uimbaji wako. Nipende kukutakia mafanikio mema katika masomo haya na Mungu akubariki.